Habari wapendwa, leo tunakwenda kukizungumzia kitabu kinachoitwa The Palm Wine Drinkard. The Palm Wine Drinkard kwa lugha ya Kiswahili kimetafsiriwa na kuhadithiwa na mimi mpendwa wenu Dani Rapper. Tukianza kufahamu historia ya kitabu, kimeandikwa na mwandishi wetu Amos Tutuola mwaka 1952, ambaye ni Nigeria. Pia alikuwa mwandishi wa kwanza wa Afrika kukichapisha kitabu chake nchini Uingereza. Pia kwa mara ya kwanza kiliandikwa kwa lugha ya Kiyoruba. Tukiendelea katika introduction, part 1 yetu ya The Palm Wine Drinkard imehusishwa na wahusika watatu akiwemo Amos Tutuola, Odafini, Orishas na Zurjir. Historia inaanza katika mji wa Odegami. Kulikuwa na mfalme mmoja aliyoitwa Odafini. Odafini ni kiongozi wa mji uitwao Odegami. Alifanikiwa kupata watoto 8, ikiwemo mmoja anayeitwa Amosi Tutuola ambaye alikuwa ni mkubwa kati ya watoto wake. Pia katika kitabu chetu leo hii amekuwa ni muhusika mkuu. Katika kitabu hiki cha The Palm Wine Drinkard, hadithi inaanza. Amos Tutuola akiwa na miaka 10 anaonekana kuwa ni mlevi wa pombe. Pombe hiyo inayoitwa pombe ya tende. Akiwa ana miaka 10 alikuwa ni mlevi wa kupindukia. Akiamka asubuhi yeye ni pombe, mchana yeye ni pombe, anapolala yeye ni pombe. Pia kila wakati alikuwa ni lazima atumie pombe. Wakati huo wenzake 7 wote walikuwa ni wachapakazi mno. Baada ya baba yake Odafini kujua hilo kuwa mtoto wake Amos Tutuola alikuwa ni mlevi, alimtafutia mtu wa kutengeneza pombe ambaye kwenye kitabu tumemsoma na kufahamika kama Palm Wine Tepusta, ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kumwandalia mtoto wa mfalme pombe. Mtoto huyo kama ambavyo tumemtaja awali, Amosi Tutuola. Mzee Odafini alimpa shamba mtoto wake Amos Tutuola lenye miti ya mitende 560,000 mwanaye kwa ajili ya kutengenezea pombe, kitu ambacho kilimzalishia pombe nyingi kijana wake Amos Tutuola. Tukiendelea, pombe hiyo alitumia kuinywa muda wote na marafiki zake, kitu ambacho kilipelekewa kupendwa na watu wengi. Yaani naweza nikasema kama ambavyo mwanamke anampenda mwanaume anayenunulia wigi kwa gharama kwa ajili ya kufunika kichwa kisicho na akili na kumwacha mwanaume anayemsisitiza kusoma ili kichwa kiwe na akili. Tuendelee. Baada ya Tepusta kuishi miaka 15 kwa kazi ya kutengeneza pombe, ghafla mzee Odafini akafariki. Tepusta aliendelea na kazi yake kama kawaida. Siku moja alipokwenda shamba kwa ajili ya kuvuna mitende ya kuzalishia pombe, alikuta mitende mingi imekauka, kitu ambacho kilipelekea yeye kupanda katika mti mrefu zaidi ili apate kitu kitakachozalisha pombe nzuri. Kwa bahati mbaya alianguka kutoka katika mti huo mrefu ambao unaweza ufananisha kama mnazi na akafariki hapo hapo. Amos Tutuola alikaa muda mrefu sana akiisubiri hiyo pombe, lakini wakati anaisubiri hiyo pombe, muda mwingi ulipita, pombe hiyo haikufika. Ilibidi apate wasiwasi, kwa nini hiyo pombe haifiki kwa muda wote huo? Alichukua rafiki zake wawili kuelekea huko shamba. Wakati anaelekea shamba, kufika katika eneo husika, alitafuta wapi anaweza akampata huyo Tepusta huko shambani na kwa nini amechelewesha, kitu ambacho kilimtia hofu kubwa sana. Katika harakati ya kutafuta huyo Tepusta wapi yupo, walimkuta akiwa chini ya mti mrefu amelala. Hakulala kumbe, maskini wa Mungu, alikuwa ameanguka kutoka juu ya huo mti na kufariki hapo hapo. Walishirikiana na rafiki zake hao watatu kuushika mwili wa marehemu Tepusta na kuuzika mahali pema. Alisikitika sana kuona mtengenezaji wake wa pombe ambaye alifanya pombe yake ilikuwa ni nzuri sana amefariki. Alirudi nyumbani kwa masikitiko makubwa sana. Alipofika nyumbani, ilibidi ajitengenezee pombe yake yeye mwenyewe, kwa sababu hakuna mfanyakazi ambaye alikuwa anaweza kutengeneza pombe nzuri kama ya yule Tepusta. Kuna wakati ilibidi atengeneze hiyo pombe yeye mwenyewe binafsi, lakini ilimshinda kwa sababu ilikuwa ni kila siku asubuhi lazima amke kutengeneza pombe. Akaona ala, kwa mji ambao alikuwa anaishi ulikuwa hakuna fundi wa kutengeneza hiyo pombe. Ilibidi asafiri umbali mrefu sana kuelekea kutafuta Tepusta mwingine atakayeweza kutengeneza hiyo pombe. Wakati anajiandaa na safari kuelekea huko atakayempata huyo Tepusta mwingine mpya, akiwa safarini anaelekea huko kumtafuta Tepusta mwingine, alikumbuka kwamba wazee wa zamani walisema kwamba mtu akifariki haendi mahala popote ila hapo hapo duniani. Kwa hiyo inabidi amtafute huyo Tepusta wake wa kwanza wapi yupo, ili arudi kumfanyia kazi yake. Alipanga safari yake na kutembea umbali mrefu sana. Alitumia mwezi wa kwanza kuvuka vichaka, mapori, misitu, milima, giza nene na sehemu kubwa za kutisha. Lakini aliamini nguvu zake alizokuwa nazo au nguvu ya babake alikuwa anatembea nayo iliyokuwa inaitwa Juju. Juju ni nguvu ambayo alikuwa anaitumia Amos Tutuola kama ni kitu ambacho kilichokuwa kinamlinda, kinampa nguvu. Alitembea mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, hatimaye mpaka miezi 7 alikuwa njiani. Wakati yupo njiani, alifika katika nyumba ya mzee mmoja. Hiyo nyumba alibisha hodi.
Ni nyumba ambayo ilikuwa inaogopwa sana kukanyagwa na mtu yeyote. Huyu mzee alistaajabu. Kijana huyo anakuja na kubisha hodi kwake. Alimuuliza, wewe ni nani? Amos Tutuola hakupata hofu wala shaka, akajibu kama ifuatavyo kwa lugha ya Kiingereza. Tunaweza tukasema alisema hivi: I'm a father of gods who could do everything in this world. Yaani kwa Kiswahili tunaweza tukatafsiri kwamba mimi ni baba wa miungu ninayeweza kufanya chochote katika dunia hii. Hicho kitu kilimstaajabisha sana yule mzee na kuona kwamba kwa nini anajiita jina hilo. Hakupata hofu huyo mzee, akajaribu kumsimulia, mimi ni mzee wa miaka mingi sana, nimekuwa ni muuaji wa watu mbalimbali. Akamwonyesha mazingira yake ya nyumba yake, akaonyesha nyumba yake ni jinsi gani inavyotisha. Nyuma ya nyumba yake ilikuwa na mifupa mingi sana ya binadamu, yaani kama mafuvu ya mwili ya watu, vichwa vya watu na mafuvu yake. Alitumia kumwonyesha, alionyesha mafuvu ya miguu, mikono na viungo mbalimbali, kuwa kama yeye alitumia kama kuni za kuwashia moto wake na kupikia chakula. Pia alitumia fuvu la kichwa kama sahani ya kulia chakula chake. Yote hayo katika nyumba ya huyo mzee kulikuwa hakuzungukwi na kitu chochote kile. Hakuwa na majirani, ndege, wanyama pia waliogopa kuzunguka katika eneo lake. Lakini cha kustaajabu, Amos Tutuola alifika eneo hilo. Wakati ulifika, mzee alimkaribisha Amos Tutuola chumbani kama sehemu ya kupumzika. Ulipofika usiku, alimwandalia chumba. Amos Tutuola alipoingia kile chumba, ukikiona kwa macho, kilikuwa ni chumba ambacho kimetandikwa vizuri sana. Basi kama ni kitanda kizuri, basi ningesema anacholalia Bakhresa, kitanda ambacho kinavutia, lakini katika macho ya kawaida kinaonekana hivyo. Ila Amos Tutuola, kutokana na ile nguvu ya juju aliyokuwa anaitumia, alistuka na kugundua kitu kwamba hakikuwa kitanda wala godoro la kawaida, kilikuwa ni kitu cha ajabu. Kitanda kilitengenezwa kwa mfumo wa mifupa ya binadamu na mafuvu ya ajabu. Kwa hiyo, kwa sababu ya nguvu ya ajabu aliyokuwa nayo, alistuka mapema mno. Wakati mzee anaendelea kufurahia kwamba amepata kitoweo, Amos Tutuola alikuwa ni mjanja mno, naweza nikasema au kumfananisha na sungura. Hakulala maskini wa Mungu kwenye kitanda, alilala chini ya uvungu ya kile kitanda. Ulipofika usiku wa manane, kuna vitu vya ajabu viliingia ndani. Amosi alihisi kishindo, alihisi kuna mtu anaingia ndani. Yule mtu alishika Kitu chenye ncha kali, naweza nikasema panga au shoka. Alipiga kwa nguvu juu ya kitanda kwa nguvu zake zote na kukatakata, akiamini kuwa ameshamaliza Amos Tutuola, maskini wa Mungu. Hakufahamu kuwa Amos Tutuola wakati huo wote alikuwa chini ya uvungu. Ilipofika alfajiri mnamo saa 12 aliamka akaenda kugonga chumba cha yule mzee. Mzee kuona kwamba ni Amos Tutuola alitetemeka, aliogopa kuwa imekuwaje, mbona huyu ni mzima, kitu ambacho sijawahi kukosea toka muda mrefu. Katika nafsi yake aliumia sana, nini ambacho kimempa jeuri huyu amekuwa mzima. Lakini alituliza nafsi yake. Amos aliendelea kuwa na huyo mzee mpaka alipofika usiku unaofuata. Alilala, akaamka saa 2 alfajiri. Ilipofika asubuhi hiyo saa 2, alimuomba mzee amwelekeze wapi atampata Tepusta wake, maana yake amekaa muda mrefu bila kumpata hapo alipo. Mzee alimwelekeza, fuata njia hii, ni njia ya kifo, huko utamkuta Tepusta wako. Kwa sababu Amos Tutuola alikuwa na shida sana ya kumpata Tepusta wake ili aendelee kufurahia pombe. Alifuata barabara kwa muda mrefu sana, kwa masaa mengi kama 8. Alikuta njia pacha tatu inayoelekea kushoto kwake, kulia kwake na mbele yake. Hakuwa hana namna wapi aelekee atampata Tepusta. Basi akajilaza katikati ya barabara. Mkono wake wa kulia ulielekea kwenye barabara ya kulia, yaani pacha ya kulia. Mkono wake wa kushoto alielekeza barabara ya kushoto, yaani pacha ya kushoto, na kichwa chake kilinyosha barabara inayonyooka. Baada ya kulala hivyo, sikufahamu alikuwa na maana gani, lakini maana yake kubwa, yawezekana alitaka kugundua njia nzuri ni ipi ambayo inatakiwa aende akapata Tepusta wake. Walitokea wazazi wa kike wenye uchungu, wakasikika wakisema, mbona huyu mtoto amelala kichwa ameelekezea kwenye barabara ya kifo? Halafu akapita wale wazazi, akaelewa kumbe, aha, barabara ya kifo ni hii mbele yangu. Akashika barabara, akatembea kwa umbali mrefu sana, yasemekana ni miezi kadhaa aliko barabarani kuelekea huko alikokuwa anakwenda. Alifika sehemu alikuta mzee kwenye nyumba moja. Huyo mzee alikuwa ni mkarimu sana, alimkaribisha vizuri. Alimwagiza kati ya wake zake mmoja amwandalie chakula Mr. Amos Tutuola. Alimwandalia chakula na aliagizwa pia apewe palm wine kama ambavyo Amos Tutuola anapenda. Basi bana, Alikunywa ile palm wine, alijisikia furaha sana. Wakati huo wote aliulizwa, wewe ni nani na unafuata nini huku? Kumbuka alikuwa katika mji mdogo sana ambao ulikuwa hauna watu wengi, lakini kama kawaida yake Amos Tutuola alijibu lile jibu alilojibu kwa mzee wa kwanza. Alijibuje? Alisema kwa Kiingereza naweza nikasema, I'm a father of gods who could do everything in this world. Oh, yule mzee alishtuka kusikia hilo jina, akamwambia, kama wewe unaweza yote duniani, basi kwa vile umetaka kumpata mtu wako au tepusta wako atakaye kutengenezea pombe, utampata ukishafanya kazi yangu moja, na hiyo kazi ukiimaliza kuifanya utampata tepusta wako. Alidai kuwa Amos Tutuola au kwa jina alijitambulisha la Father of Gods who will do everything in the world, amtafutie binti yake. Binti yake huyo ambaye alipotea miaka kadhaa, alichukuliwa na kiumbe anaitwa Curious Creature, yaani tunaweza kusema kiumbe cha ajabu. Kwa hiyo kwa vile wewe umejitambulisha kwa jina hilo, inaweza kuwa rahisi kumpata mwanangu na kunirudishia akiwa salama salimini. Alifuatilia kwa nini huyo binti alipotea. Inasemekana katika mji huo kila baada ya siku 5 watu mbalimbali wanakutana katika masoko kufanya biashara na kununua viumbe vya ajabu. Watu mbalimbali wanakutana katika soko hilo kufanya biashara. Lakini sasa binti yake alikuwa anafanya biashara katika hilo soko, na ikiwa ikifika saa 10 tu soko lilikuwa linafungwa. Lakini kutokana na huyo mzee ambaye ni old man, yaani alikofikia Amos, alimlazimisha binti yake kuolewa na mtu asiyempenda. Kwa hiyo kwa sababu binti huyo alikataa kuolewa na mtu aliyepangiwa na babake, babake alimwacha na kuona kwamba ni binti ambaye asiyefaa. Tukirudi katika historia, huyo binti alionekana kuwa ni binti mzuri sana wa hilo eneo, anaweza kufananishwa kama malaika. Yaani kwa Tanzania tunaweza tukasema binti mzuri kama Wema Sepetu, Tanasha Donna, Zari au Hamisa Mobetto, au kwa hapa chuo chetu cha UDOM tunaweza tukamuita binti kama mzuri, tunaweza tukamfananisha binti mzuri kama, nahisi unamfahamu. Kwa hiyo wakati yuko katika hilo soko alimuona mwanaume mmoja handsome aliyevutiwa naye, aliyevaa nguo za gharama, mrefu height 5.5, mwenye rangi ya kuvutia. Huyo binti alimpenda sana huyo kijana, si akaanza kushoboka. Alimuuliza yule kijana, tafadhali unaishi wapi?
Yule kijana aliyependeza na mtanashati hakuweza kujibu. Ulipofika muda, huyo kijana akaondoka. Lakini binti kwa kuwa alivutiwa sana na huyo kijana, alimfuata basi nyuma taratibu taratibu, akamfuata. Wakati anamfuata yule kijana alimzuia, tafadhali usinifuate. Binti hakusikia, alisema kama baba alilazimisha kuolewa, basi huyu ni kijana nimempata, atakuwa mume wangu. Lakini cha kustaajabu, yule kijana alipita pori kwa pori ambalo naweza nikasema linaishi na watu au viumbe vya ajabu sana. Binti alipata hofu kubwa, na kwa kuwa kijana alimrudisha binti kwa mara nyingi na hakuweza kumsikia, akasema sasa huu ni muda muafaka. Kijana alijibadilisha kuwa katika hali yake ya kawaida. Kijana alirudi katika hali ya kutisha. Mwili wake ulitawala mifupa, mwili wake ulikuwa unaonekana sasa ni kiumbe cha ajabu. Binti alipiga kelele, lakini kijana alimwambia, kwa kuwa nilikwambia urudi na hukutaka, basi sasa huna haja kurudi na mimi. Kiumbe kilikuwa cha ajabu. Kiumbe kilimkamatia binti ipasavyo. Aisee, ulikuwa ni wakati wa kutisha kwa binti, ulikuwa ni wakati wa kusikitisha kwa binti, lakini sasa hakuwa na namna nyingine. Wakati huo wote binti hakuwa cha kufanya. Naomba niishie hapo katika pati 1. Mlikuwa na mimi Dan Rapper katika simulizi yenu ya kitabu cha Palm Wine Drinkard. Tukutane katika pati 2 tuone binti nini kilimtokea baada ya kukamatwa na kiumbe hicho cha ajabu. Nini kilimkuta na nini kinaendelea? Asante. Napatikana kwa namba 0620119251.